Kwani siku hiyo umeniweka sana? Yaani nimekusubiri, nimesubiri, nimesubiri tena. Alafu hata kutokea.
Nilibanwa na kazi na ndio maana sijaja.
Ndio kila siku na bano, je kuwa huru.
Sasa usi unaona pale nyumbani jinsi kulivyo. Unafikiri napataje muda kirahisi hivyo? Pia nimekumbuka kitu. Hivi kwa nini babako mkorofi sana? Yaani amekuja pale kumfanyia fujo babangu.
Tunu, baba yangu sio mkorofi. Ila babako ndio mkorofi.
Hapo sasa unamtetea.
Sio kama namtetea. Unajua wakati wa ugombea wa wenyekiti wa mzee wako, babangu alimkopesha hela. Alafu hiyo hela ndo mzee inasababisha ugomvi wote utokee. Sababu kila mzee anapokuja kudai, babako anakuwa mkali.
Sawa, lakini hata kama kwani watu ndo wanadai vile pesa kweli? Wewe huoni ile inakuwa sasa kama ni ugomvi?
Mimi nafikiri inatokea vile kwa sababu pengine ameshajaribu kumwomba zaidi ya mara tatu, alafu mzee wako hataki. Ndio maana anakuja vile, hata kama ungekuwa ni wewe ungefanyaje?
Sawa, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nafikiri itabidi tuwaunganishe tu. Kwa sababu mimi na wewe ndio tunaweza kufanya hivyo, kama mtu mwingine.
Kuna swala la kuunganisha hapo, sio swala dogo. Hivyo unahisi wale wanaweza kuelewana wale?
Mimi nahisi njia ipo ya kuweza kuweka sawa, mimi na wewe.
Sawa.
Kwani mimi nikikuoa tutaweka sawa? Hatakubaliana na sisi.
Ndio nioe sasa, hujanioa hapo unasemaje utanioa?
Sasa nitakuoa, subiri, muda ukifika tutaoana. Kwa sababu na mimi unanipenda.
Wakati mimi mwenyewe nakupenda nusu hapa.
Ah, sio kweli. Sasa unanipendaje nusu wakati mimi nakupenda mazima? Sasa ili tuunganishe wazee waweze kuwa sawa, lazima tupendane mazima.
Ili tupendane mazima lazima tuoane. Kwa hiyo hapo
Watusameane madeni.
Abate. Yaani sasa hivi babangu amekuwa mbogo. Ni hashikiki hata kidogo. Yaani jana nimenusurika hivi anipige.
Kwa nini?
Nimechelewa. Unajua pale tumekaa muda mrefu sana. Nimerudi nimemkuta hapo nje.
Lakini babako sasa amezidi kuwa mbaya. Yaani amekuwa mkorofi mkorofi kupita kiasi.
Sasa si ananilinda binti yake jamani.
Hata kama, lakini sio kwako wewe tu ujue. Hivyo hivyo anavyomfanyia mzee, hivyo hivyo pia wewe ndio nataka kukupiga niumizie bure.
Hapo sasa umeanza.
Hamna, ni ukweli, kwani uongo? Namsingizia kumbe.
Abate. Abate.
Nini?
Kuna matatizo kule shambani.
Matatizo?
Kuna matatizo.
Matatizo gani?
Mzee Masudi nimemkuta anapigwa shambani kule.
Mzee Masudi?
Nyanyuka tuondoke Mzee Masudi nini?
Vipi na mabegi?
Nilikuwa nakuja huko nyumbani kwa ajili ya kukuaga, maana nataka niondoke.
Uondoke kivipi yani?
Tunu. Unajua toka mzee amefariki mimi sina amani kabisa. Yaani najaribu kujitafuta, lakini akili yangu haipo. Wewe mwenyewe unaona mabadiliko yangu, si ndio?
Kwa hiyo unataka kuniambia nini yani?
Kwa hiyo bora niende mjini nikaangalie nini naweza kufanya.
Hivi ulishafikiria wakati wewe unaondoka na unaniachaje mimi huku?
Ndio, nimeshafikiria. Ila mimi kwa sababu mimi naenda na narudi, siwezi kukusahau.
Watu wakiendaga mjini huwa hawarudi. Najua mjini kuna wanawake wazuri zaidi yangu mimi. Kwa nini unataka kunidanganya?
Tunu, hawa ni watu na mimi ni mimi. Sija kukudanganya hata siku moja. Kila ninachokwambia ni ukweli na nitajitahidi sana niweze kutimiza ile ninayokuambia.
Yaani naona kabisa kwamba ahadi zetu ndo zimeishia hapa hivi, si ndio?
Tunu, niamini basi.